Wandani wa naibu rais William Ruto wanadai kwamba maafisa wa serikali wamehusika katika utekaji nyara wa mratibu wa maswala ya kidijitali katika afisi ya naibu rais Dennis Itumbi ambaye alitoweka Alhamisi katika mazingira tata. Itumbi lakini leo amepatikana hospitalini akiwa na majeraha, anavyoarifu mwanahabari wetu Nayoma Sampao.
Mratibu wa maswala ya dijitali katika ofisi ya naibu rais William Ruto anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Nairobi West jijini Nairobi. Itumbi anadaiwa kutekwa nyara jana Alhamisi mida ya saa 8:30 na watu wanne katika gari jeupe lenye nambari ya usajili KBL 455S. Wendani wa naibu rais William Ruto wanaonekana kuwanyoshea kidole cha lawama maafisa serikalini.
Kwa hivyo Dennis Itumbi was actually kidnapped and harassed by the state. The people who tortured Dennis Itumbi are agents of the state, and we have no doubt about that.
Viongozi hao aidha wameshikilia kuwa utekwaji nyara wa Itumbi una malengo ya kisiasa na pia umetokana na mambo ambayo amechapisha katika mtandao wake wa kijamii yanayowagusa watu mashuhuri nchini.
And we must ask the president to manage politics in the conventional manner. That is reaching out, persuasion, consensus and concurrence. The use of the criminal justice system has never succeeded anywhere in the world. We ask the president to just persuade the people of Kenya to support his project, but not allow the use of the criminal justice system to force the people of Kenya to elect his political project.
Dennis is unbroken. The Hustler Nation spirit is unbroken. And we want to tell the state, we shall not be coerced to support any state projects, not by threats to our lives, not by threats to violence. Nothing will break the Hustler Nation.
Viongozi hao wamezitaka idara tofauti za kutetea haki za binadamu ikiwemo Umoja wa Mataifa kuingilia kati.
If the Kenya National Human Rights Commission does not call out the Inspector General of Police and Mr. Matiang'i, then we shall be asking for their impeachment because they can no longer serve as commissioners to be able to protect the human rights of Kenyans.
We are going to write to the Special Rapporteur of the United Nations on torture, on the situations, forced disappearance, torture, and political persecution that is going on in the country. And we believe that the international community must concern itself with what's happening in Kenya, because what is unjust here is unjust all over the world.
We ask the president to call his security apparatus to order and desist from the temptation to indulge in bloodthirsty and repressive violations of human rights and fundamental freedoms.
Hata hivyo, idara ya polisi kupitia kwa msemaji wa polisi Bruno Isohi Shioso imesema kuwa wameanzisha uchunguzi na wamewataka Wakenya kukoma makisio na usambazaji wa habari ambazo hazijathibitishwa. Nayoma Sampao, NTV.